Waovu wote waliowahi kuishi nyakati za Biblia, hapana hata mmoja aliyefika hatima yake, hayupo hata mmoja. Mwangalie Kora, aliishia kumezwa na ardhi. Mtu aliyepambana Mungu na kushindana watumishi wa Mungu aliishia kumezwa na ardhi. Kora na Dathani na Abiramu. Mwangalie Balaki, mfalme wa nchi ya Moabu, aliishia kutumia gharama kubwa kwenda kwa waganga kuwalaani watu ambao Mungu amewabariki, aliishia kuaibika. Yule yule mganga akabadilika, akaanza kuwabariki wana watu ambao Mungu amewabariki. Lakini Balaamu mwenyewe kwa sababu alijifanya mwenye haki na akajiingiza kwenye kazi ambayo Mungu hakumuitia, na yeye akauawa na Yoshua katika malango ya kuingilia Yeriko, akauawa pale. Mwangalie Ahabu, mwangalie Yezebeli aliyeabudu miungu ya Baali akaitumikia mpaka akaleta makuhani wa Baali katika nyumba yake ya kifalme. Hebu angalia nini ulikuwa mwisho wake. Alisukumwa na wale watu waliokuwa pamoja naye, akaanguka akapasuka pasuka, na mbwa akailamba damu yake kwenye birika la Yezreeli, kwenye kiwanja cha Yezreeli. Kila mwovu mwisho wake huwa ni mbaya. Mwisho wa uovu ni uharibifu.